Na hapa inawezekana kufanya hizo shughuli. Tumefahamiana? Kwa hiyo tuna maeneo mengi, kuna wengine tumeshawapelekea maombi kufanya shughuli ambazo zimefanana na hapa, hizi hizi ambazo tunataka kuzifanya hapa na huko tunataka kuzifanya. Nimalizie kwa mambo mawili kwa sababu ya muda. Kuna mashehe wataelezea zaidi, wanajua zaidi, lakini kuna kisa kimoja. Kuna mcha Mungu mmoja, kipindi hicho baba yake alifariki. Baada ya kufariki baba yake, akamjia usingizini akamwambia, mbona humtolei sadaka? Ndio kuambiwa, mbona babako anasema humtolei sadaka? Akasema mimi sina kitu na alikuwa maskini. Lakini ikenda kenda mpaka ikafika siku, nadhani mashehe wanajua zaidi eh? Akenda akafua nguo, kufua nguo, yale maji yaliyotoka kwenye ile nguo, kuna kiumbe akanywa yale maji akapata maisha, ikawa ndio sadaka. Nasimulia hili kwa sababu tutakaposhirikiana kuhifadhi lile ziwa, ndege wakapata kuishi, kambare wakaishi, mbali na sisi wenyewe binadamu eh? Lakini sadaka kubwa. Sawa jamani, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kwenda Maka, lakini tutoeni sadaka katika hilo. Ninalowaomba, mkimuona mwana Petco ama fundi yoyote achimbua shimo, chimbua shimo, akamata paulo, kamata paulo, tushirikiane lile ziwa tulihifadhi. Na sisi jamani, kazi yetu Petco ni kulihifadhi tu, kuja ukimaliza mradi, sisi hatuji tena pale, kwa wakabidhi wenyewe tunaondoka. Maana yake nasema haya wasije wakatokea watu wakafikiria labda sisi tukishalihifadhi tunakuja kufunga kambi. Jumuiya isiyo ya kiserikali inafanya kazi kama imeomba ule ufadhili, ikimaliza inakabidhi, inaondoka. Sawa. Mwisho naomba kwa heshima, nimechukua hizi karatasi, mnaziona hizi karatasi nitazisambaza jana, kwa sababu mkutano ulikuwa uwe jana. Wakati natembea njia ya Kipangani kule ndani, nilikutana na huyu kijana pale kwa Bulushi, kama watu wanakujua, mnakujua kwa Bulushi kule ndani. Huyu kijana nikamkuta na hawa nini hawa kambare, hawa ni wanne. Kwa sababu ya hili ziwa na malengo yetu, nikamsimamisha nikamuuliza, hebu niambie, hivi ukitaka kuuza kambare kama hawa wanne waweza wakafika bei gani? Akanijibu akanambia, waweza wakafika 10,000. Tumefahamiana? 10,000. Lakini mimi nikasema, nikamuomba, nikamwambia naomba nipige picha.